Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Meya wa mji wa Kiev nchini Ukraine amesema amri ya kutotoka nje kwa saa 35 itawekwa katika mji mkuu huo kuanzia jioni ya leo hadi Alhamisi asubuhi, akionya kwamba inakabiliwa na wakati mgumu na hatari. Amesema kwamba watu wanne waliuawa asubuhi ya leo katika mashambulizi ya anga ya Urusi yaliyopiga majengo ya makazi. Hali hii inakuja baada ya mashambulizi ya anga ya Urusi kugonga majengo ya makazi na jengo la kituo kimoja cha redio usiku kucha. Wakati huo huo, wanaharakati wa haki za kiraia wa Urusi wameelezea wasiwasi wao juu ya usalama wa mwandishi wa habari ambaye alikatiza taarifa ya moja kwa moja ya habari ya televisheni kupinga uvamizi wa Ukraine. Marina Ovsyannikova amekamatwa na anachunguzwa chini ya sheria inayopiga marufuku kile ambacho mamlaka inahukumu kwamba ni habari za uongo kuhusu vikosi vya jeshi. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Государства, а на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить доступность.
Mwanahabari kwa jina Ovsyannikova, mhariri wa kituo kikuu cha Channel One cha Urusi, alikimbia nyuma ya msomaji habari wakati habari kuu ya jioni ilipokuwa inasomwa mubashara siku ya Jumatatu, akiwa na ishara yenye maandishi nikinukuu, "Acheni vita, msiamini propaganda, wanawadanganya hapa." Katika ujumbe pia ambao ulirekodiwa awali, alimlaumu Rais Putin kwa vita na akasema kwamba baba yake alikuwa ni raia wa Ukraine. Siku ya Jumatatu, Ukraine Volodymyr Zelensky alisifu hatua yake na kutoa wito kwa Warusi kupigana dhidi ya kuwa Korea Kaskazini nyingine.
Winnie.
Я благодарен тем россиянам, которые не прекращают попыток донести правду, тем, кто борется с дезинформацией, рассказывает правду, рассказывает реальные факты своим друзьям, своим близким, родным.
Nashukuru kwa wale Warusi ambao hawaachi kujaribu kufikisha ukweli, kwa wale wanaopinga habari zisizo za ukweli na kusema ukweli, ukweli mtupu kwa marafiki pamoja na wapendwa wao.
И лично той девушке, которая вошла в студию Первого канала.
Na mimi kibinafsi kwa yule mwanamke ambaye aliingia katika studio ya Channel One na bango dhidi ya vita, kwa wale ambao hawaogopi kuandamana.
Те, кто не боится протестовать, пока еще ваша страна не закрылась окончательно от всего, превратившись в очень большую Северную Корею, вы должны бороться, вы должны не потерять свой окончательно от всего.
Maadamu nchi yako haijafungiwa kabisa kutoka kwa ulimwengu wote na kugeuka kuwa kama vile Korea Kaskazini, lazima upigane na usikose nafasi yako ya kufanya hivyo.
Превратившись в очень большую Северную Корею, вы должны бороться.
Amri ya kutotoka nje kulingana na meya wa jiji kuu la Kiev litaathiri wakaaji kwa kati ya siku 1 na 2 hadi tarehe 17 mwezi huu.
Сьогодні складний і небезпечний момент. За рішенням військового командування від сьогодні, 15 березня, 20:00 у Києві запроваджується комендантська година.
Leo ni siku nzito na wakati wa hatari mno, alisema meya huyo. Hakuna kutembea isipokuwa kwa wanaotoa huduma maalum, aliongeza Klitschko.
Заборонено пересування містом без спецпредмету.
Alisema kwamba wakazi wa Kiev wajitayarishe kukaa nyumbani. Hayo yanajiri wakati milipuko mikubwa ilitikisa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku mashambulio ya anga ya Urusi yakipiga majengo ya makazi na kituo cha usafiri wa treni Metro. Watu wawili wameuawa katika shambulizi kwenye jengo la orofa mjini humo, huduma za dharura zimesema. Zaidi ya watu 4,000 waliondoka katika mji uliozingirwa wa Mariupol siku ya Jumatatu, huku juhudi za kuwahamisha zikipangwa leo. Haya yanajiri wakati ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka wawakilishi wa nchi za Ulaya kuongeza kiwango cha silaha wanazotuma Ukraine. Alisema kufanya hivyo sasa ni kujisaidia. Alikuwa akizungumza kwa njia ya video kwenye mkutano wa pamoja kati yake na mji wa London. Alisema silaha hizo zilikuwa zikitumika haraka na raia wa Ukraine walilazimika kutumia vifaa vya Urusi vilivyokuwa vimekamatwa na vifaa vya zamani vya Soviet. Rais Zelensky alizungumza na wawakilishi kutoka nchi za Denmark, Finland, Estonia, Iceland, Latvia, Lithuania, Uholanzi, Sweden na Norway. Majenerali wa Ukraine wanaosimamia ulinzi wa mji mkuu wanasema vikosi vyao vinapigana kuzuia makombora ya Urusi kutoka nje ya safu. Wanasema jiji lina vipengee vingi ambavyo vitasaidia kuwazuia wavamizi wa nje, ikiwa ni pamoja na mto Dnieper na vijito vyake. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vinaweza kusababisha kile alichokiita kimbunga cha njaa na uhaba wa chakula duniani kote. Alisema nchi nyingi za Afrika zinategemea zaidi uzalishaji wa ngano kutoka Urusi na Ukraine ambao sasa uko hatarini kutokana na mzozo huo.
Ukraine is on fire. The country is being decimated Before the eyes of the world. The impact on civilians is reaching terrifying proportions.
Ukraine inawaka moto, nchi inaangamizwa mbele ya macho ya ulimwengu. Athari kwa raia inafikia kiwango cha kutisha.
Countless innocent people, including women and children, have been killed.
Watu wengi wasio na hatia, wakiwemo wanawake na watoto, wameuawa baada ya mashambulizi kutoka vikosi vya Urusi.
After being hit by Russian forces, roads, airports and schools lie in ruins.
Barabara, viwanja vya ndege na shule ziko kwenye magofu.
According to the World Health Organization, at least 24 health facilities have suffered attacks.
Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, takriban vituo 24 vya afya vimekumbwa na mashambulizi. Mamia ya maelfu ya watu hawana maji wala umeme.
Hundreds of thousands of people are without water or electricity.
Na kila saa inayopita mambo mawili yanazidi kuwa wazi.
And with each passing hour, two things are increasingly clear.
Kwanza, inazidi kuwa mbaya. Pili, kwa vyovyote vile vita hivi havitakuwa na washindi, bali washindwa tu.
First, it keeps getting worse. Second, whatever the outcome, this war will have no winners, only losers.
Nam ni taarifa yake Ann Ngugi. Lakini wakati hayo yakiendelea nchini Ukraine, huko Urusi hali iko vipi hasa kwa raia na wanafunzi ambao ni wageni katika taifa hilo? Awali nimezungumza kwa njia ya simu na Talo Harrison, raia wa Kenya, mwanafunzi ambaye yuko Moscow nchini Urusi.
Naitwa Talo Harrison, ni rais wa wanafunzi hapo Urusi, USSR countries, so nasimamia wanafunzi.
Tujue kwanza hali halisi hapo uliko Moscow iko vipi hasa? Pengine tumekuwa tukisikia tu kuhusiana na hali ilivyo Ukraine, wanafunzi wakikimbia, wengine wakifanikiwa kurejea katika mataifa yao ama nyumbani, lakini tunapozungumza pengine Moscow hali iko vipi?
Kwa sasa hivi imebadilika kidogo, lakini shida ambayo wanafunzi wako nayo ni hofu, kwa sababu hawaelewi nini kitafanyika kesho ama nini kitakuwa kesho, kwa sababu kuna sanction ambazo zinafanyika. Unapata kama saa hii wanafunzi hawawezi wakapata pesa kutoka kwa wazazi kule nyumbani, na hata wengine wao wenye walikuwa wanafanya kazi ambazo zilikuwa za makampuni za kutoka nje, makampuni zimeweza kutoka, so unapata maisha inaanza kuwa ngumu kwa sababu hawana pesa ya matumizi, hawana pesa ya chakula, hawajui watapata aje pesa, kwa sababu sasa wengi wa wanafunzi wanapata pesa kutoka kwa wazazi na wanao wafadhili masomo kule kutoka nyumbani ama kwa mataifa zingine hizo ambazo zimekuwa zikiwasaidia. So unapata sasa kwa sasa hivi mtu hawezi akapata pesa, na hiyo ndio sasa shida ambayo wako na hofu, kwa sababu pesa yenye ulio nayo sasa hivi ikiisha au utambui au uelewi nini kitafanyika kesho. So hiyo ni hofu ambayo wengi wao wanaishi nao.
Talo, wewe umekuwa hapo kwa miaka mingi kidogo, na pengine hii ni mara ya kwanza kuona vita ikitokea namna hii kati ya Urusi na Ukraine. Tunajua Ukraine ndio kumeathirika zaidi, lakini we huna hofu, huna wasiwasi hapo Urusi, na pengine huna mpango wa kurejea nyumbani?
Niko na wasiwasi na niko na mpango ya kurejea nyumbani, lakini nimebakisha tu miezi 4 pekee alafu nimalize. Unajua kilichonileta huku ni kusoma na nimalize masomo nikuje kusaidia taifa langu ambalo ni Kenya. So lazima niweze kumaliza ndio nirudi. Najua niko na hofu ndio, but nikitoka saa hii alafu ni miezi 4 ambayo imebaki, sitaki kwenda kurudi, nataka nimalize na nikuwe nyumbani kabisa. Hiyo ndio inapitia watu wengi, ambapo unapata mtu amesomea udaktari amemaliza miaka 5 sana, anaona akirudi, unajua masomo inaendelea kama kawaida. Ukirudi nyumbani masomo itabidi ukuje mwaka ujao, na mtu hataki kukaa huku na uelewi nini kitafanyika kesho, nini kitakuwa kesho. So wanafunzi wengi wanajaribu kuvumilia ili waweze kumaliza. Kama nilivyokueleza, mimi mwenyewe nimebakisha miezi 4. So miezi 4 nasema wacha nivumilie kila siku na nikiomba Mungu niweze kumaliza nirudi nyumbani.
Kwa maana hiyo, Talo, nataka kuniambia hapo Moscow Urusi wapo wanafunzi kutoka mataifa hasa pia Afrika Mashariki ambao wanaingia darasani, mnasoma kama kawaida na ratiba ziko vile vile, hakuna ambacho kimebadilika.
Masomo yapo yanaendelea, ratiba iko, kila kitu iko sawa, masomo inaendelea, walimu wanafunza. Ya shida ambalo tuko nalo tu ni hofu ambalo unapata sasa mtu ajui after pesa yenye anatumia ikishaisha matumizi atakuwaje, ama aelewi nini kitafanyika kesho. So hiyo hofu ya vita ambayo inaendelea iko, but masomo yanaendelea.
Kwa nyie ambao mtu ambaye anatamani kujua kwa sasa hali iko vipi tangu kuanza kwa vita mpaka kufikia leo?
Unajua, tumemaliza tu janga la COVID. Mara mingi imekuwa ikiaffect akili ya wanafunzi because wako nyumbani na kuna ugonjwa, ukipata ugonjwa kuna mwenye anakusaidia. Sasa tumekuja kutokeza na vita ambavyo vinaendelea. Hiyo hofu na akili ya mwanafunzi ambaye si kwao ni hapa au anaafektiwa kama mental illness.